أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Allah kikweli kweli, kihaki, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije akawafikia mauti ila isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, katika zama hizi ambazo tunazo, hakuna nyumba yoyote katika majumba yetu tunayoishi au jirani au ndugu au jamaa ambaye hajapata mitihani ya maradhi ambayo ni yameenea kwa wingi kwenye majumba. Maradhi yenyewe imma ni hasad au imma ni sihir au imma ni aini au imma ni masi shaitan. Yani vitu hivi sasa hivi vimekuwa vingi katika majumba yetu. Kama si wewe, mkeo; kama si mkeo, mwanao; kama si mwanao, ndugu yako au mtu mwingine unayemjua wewe wa karibu, atakuwa amepata matatizo haya, imma amerogwa, anasumbuliwa na mambo ya kichawi, au amepata hasad, amepigwa hasad ambayo imemfanya mpaka avurugukiwe katika mambo yake, au amepatwa na ain kijicho, au amepata upepo wa shetani umempiga, au kuvamiwa kabisa na mashetani. Hivi ni vitu ambavyo kwa kweli jamii yetu inateseka, watu wanapata tabu sana. Kuna watu wamevurugukiwa mpaka maisha yao, kuna watu afya zao zimekuwa mbovu, kuna watu wamehama miji, kuna watu wametenganishwa baina mume na mke, kuna watu wamefarikishwa yeye na bosi wake katika kazi, biashara zimevurugika. Lakini kija ukichunguza utakuta ni hivi vitu au maradhi yasiyoeleweka. Mtu anaumwa tu mpaka hospitali kubwa kama Muhimbili wanatamka rasmi kwamba bwana, haya maradhi yako yametushinda, hayaonekani vipimo vyake kwamba wewe unaumwa na haya maradhi ya hapa hospitali. Na pale baadhi ya madaktari wapo wengine alhamdulillah wana imani ya dini nzuri, atakwambia shekhe, katafute mwalimu akufanyie dua. Lakini mwingine ambaye hana imani sahihi Atakwambia haya si mambo ya kawaida, hebu katazamie huko kwa wazee. Kwa hiyo watu wanahangaika, wanaenda kuingia sehemu ambayo sasa ni hatari zaidi. Manake na hao waganga sasa wamekuwa wengi wanaojifanya wanaweza kutibu haya matatizo ya watu, wamekuwa wengi mpaka mabango sasa hivi barabarani yanawekwa. Unaona mtu ameweka bango lake, kitaka kazi, kumvuta mtu, biashara, nguvu za kiume, sijui nini, namba ya simu hiyo hapo. Yaani wamekuwa wengi kiasi ya kwamba sasa inahitaji, ndugu zangu, haya mambo tutulie kabla ya kufanya jambo lolote, tutulie kwanza, kwa sababu uchawi upo. Uchawi upo, na si kwamba uchawi haudhuru. Uchawi unadhuru, hasadi inadhuru, aini inadhuru, kijicho kinadhuru, na madhara yake ni makubwa sana kama hutopata ufumbuzi wa haraka au kama hutopata ufumbuzi sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio matatizo ya umma huu sasa hivi. Tena cha ajabu zaidi, yule anayekufanyia hayo matatizo si mtu wa mbali, pengine inawezekana ni ndugu yako binafsi kabisa ndio anayekuhusudu. Na tusishangae kusema hivi kwa sababu haya yamefanyika kwa watoto na wajukuu wa mitume. Nabii Yusuf alayhi salam, matatizo yote yale aliyoyapata ni hasadi za ndugu zake. Wakamtia kwenye kisima afe, kisima kirefu sana, wakamtumbukiza. Yaani baada ya kuona wasimuue, wasimchinje, wasimnyonge, mmoja tu ndo akaleta fikra hiyo, basi faalquhu fi ghayabati aljub, mtumbukizeni tu kisimani alafu ondokeni, akipona haya, akifa atajua mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa suluhisho ya ndugu zake. Na kwa sababu gani? Walimuona huyu mtoto anavyokuja, yani ana mambo si ya kawaida. Na baba yake alimkanya, usiwaambie ndugu zako vitu unavyoviona, watakuhusudu. Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitu sio vizuri. Lakini Yusuf kwa utoto wake akasahau, akawaambia yale alionao katika neema zake, wakamfanyia husda. Hawa ni wajukuu na watoto wa mitume. Je, sisi ni nani kama tuna kinga gani ya kufanya vitu kama hivi? Kwa hiyo watu wanafanyiana. Mke anamroga mume wake, mke anamroga mume, na haswa wale waume wanaopenda kuoa mathna mathna, haswa hii inatokea sana. Kama utapata wanawake ambao hawana dini, hawana imani ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, ni uchawi kwenda mbele. Kila mtu atakamshinde mwenzake. Mume atarogwa, mke wa mwenzake atarogwa, huyu anatuma kombora hili, huyu analirusha kombora lingine. Ni uchawi tu utakaoendelea hapo. Leo utashangaa mtu anasema tangu nioe mke wa pili biashara zimevurugika. Kwa nini zivurugike? Na ndoa ni neema, ndoa inaleta baraka, ndoa inaleta riziki. Wewe tangu uoe mke wa pili biashara ndio zimevurugika. Kwa nini zivurugike? Jiulize, kuna kitu. Kwa si ajabu mke kumroga mume wala mume kumroga mke pia sio ajabu. Na hakadha kwa watu wengine, marafiki, ndugu, jamaa. Watu wengi wana hasad, watu wengi wana hasad. Kwa hiyo imefikia kiwango watu sasa wanamiliki uchawi. Sasa watu wanaumiliki, yani wanaununua. Watu wanafuga majini, tena majini yale hatari ya kuangamiza kabisa, wanaita khudamu au khadim. Akiwa mmoja anaitwa khadim, akiwa wengi wanaitwa makhudam. Kwa hiyo yeye ana watu wake, ukimuudhi tu anakuambia subiri utaona. Sasa ije ikubalike huko kwa Mwenyezi Mungu, Kwa sababu Allah anasema ma hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawa wachawi hawawezi kumdhuru mtu mpaka kwa idhini, ije ikutane na idhini ya Mungu utajitafuta. Lakini ndugu zangu, yote haya ya nini? Marekani na Mrusi kaandaa manyukulia atakamuue binadamu, na wewe naye watafuta majini umuue binadamu. Ni huyu huyu, huyu wamtupia jini, huyu atafutwa na mabunduki, huyu atafuta bomu amalize kabisa. Kisa nini binadamu kufanyana hivi? Ha? Kwa nini tunafanyana vitu kama hivi wakati uchawi ni ukafiri, uchawi ni kufru? Anayefanya na anayefanyiwa uchawi ni ukafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kafara Suleimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Nabii Suleimani hakukufuru. Maana kuna watu wanamsingizia Nabii Suleimani kuwa alikuwa na kitabu cha uganga. Kwa hiyo ule uganga na uchawi ambao watu wanao sasa hivi ni sehemu ya uchawi wa Nabii Suleiman, ndio maana alikuwa akimiliki mpaka majini. Lakini Allah akamsafisha mtume wake peupe kabisa kwamba hakukufuru Suleiman, wala alikuwa hatumii uchawi. Ile ni miujiza aliopewa Nabii Suleiman kwa wakati wake. Kila nabii alikuwa na miujiza yake. Kwa hiyo Nabii Suleiman hakuwa kafiri. Aliyeleta ilmu ya uchawi ni nani? Walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wao ndio wanafundisha watu uchawi. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, na hawamfundishi mtu uchawi mpaka wamwambie uchawi ni ukafiri, ni fitna, usifanye, ukifanya utaingia kwenye ukafiri. Kwa hiyo ni indhari, ni maonyo kwa mtu yoyote asije akafanya uchawi. Uchawi ni kufru, Muislamu hafanyi uchawi. Kuna watu wanaroga mabosi zao kazini, ammiliki bosi wake, yani anachomwambia amsikilize. Watu wanafanya hivyo mashuleni, maserikalini, sehemu mbalimbali, mpaka dukani utakushangaa, mpaka nyumbani, mpaka mfanyakazi yule mwanamke yule mfanyakazi wa nyumbani pia amroga bosi wake ili amdhibiti pia, ili akiiba sukari asiambiwe kitu, akiiba mkaa asiambiwe kitu, yeye ndo anamiliki yule bosi, amwambie anavyotaka yeye na hafanywi kitu. Watu wafanyiwa hivyo. Kwa hiyo hii hali ndugu zangu inasababishwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni watu kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukiwa mbali na Mwenyezi Mungu, basi Allah anakuachia uangamie na wewe, kwa sababu utakuwa ni rafiki yako ni sheitani. Ukiwa si rafiki wa Allah, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni rafiki wa watu walioamini. Wewe hutaki kumfuata Allah, basi utakuwa rafiki yako ni nani? Ni sheitani. Waman yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasaa qarina. Ukishakuwa shetani ndio rafiki yako, umepotea wewe, utafanywa kila kitu. Hili la kwanza. La pili, albu'du an ta'limi dini lislam, kuwa mbali na kujifunza dini ya Kiislamu. Kuna baadhi ya Waislamu hajui hata akiamka asubuhi aombe dua gani, akitoka aombe dua gani, akilala aombe dua gani, akienda chooni aombe dua gani. Yupo yupo tu, mtupu kabisa. Huyu naye ana nafasi kubwa ya kupata matatizo ya kila aina, mwili wake uko wazi, hauna kinga. Kwa hiyo ndugu zangu, haya matatizo tunayasababisha wenyewe kwa kuwa mbali na mambo mawili: kuwa mbali na Allah na kuwa mbali na ilmu ya dini yetu ya Kiislamu. Na haya mambo yameanzia siku nyingi. Hii ilmu ya uchawi imeanza siku nyingi sana ndugu zangu, imeanza miaka na miaka, lakini mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekutana nao hawa watu. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia asema, saharuhu, walimfanyia sihri Mtume, walimroga. Saharuhu, wamemfanyia sihri, tena ashadda sihri, ule uchawi wenyewe ule original walimpiga nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa Mtume uchawi aliofanyiwa Kana yara annahu yati ahlahu wa huwa la yatihi, yani anajiona yuko na mke wake, kumbe yuko peke yake. Yani mara anaona yuko na mkewe, akiangalia kumbe hakuna mtu. Yani wamemvuruga kiasi hicho, saharuhu. Bibi Aisha asema, lakini Mtume alipambana, fadaa wadaa, akaomba akamuomba Allah sana tena, faafahu, Allah akampa shifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipambana kweli kweli. Katika hadithi iliyo sahihi kwamba atahu malakani, walimjia malaika wawili. Mtume alikuwa amelala, mmoja akakaa kwenye kichwa chake na mmoja akakaa kwenye miguu yake. Ni Jibril na Mikail walokuja. Mmoja akamwambia, mabi hadha rajul, huyu mtu ana nini, mbona twamuona hayuko vizuri? Yule mwenzake malaika akamjibu, matububun, huyu asharogwa. Yule mwingine akauliza, man tabahu, nani amemroga huyu? Yule akajibu mwenzake, Labidun. Kuna bwana mmoja alikuwa yuko Madina anaitwa Labidul Asam, Yahudi kafiri mmoja huyo, ilikuwa ni mchawi mkubwa sana pale Madina. Na ilmu ya uchawi Mayahudi wameirithi kwa babu zao na mababu zao mpaka leo, ni wachawi sana Mayahudi. Sasa pale Madina walimtumia Labid, akamuuliza bima tabahu, amerogwa kupitia njia gani? Akasema bimishti wa mushata, yani uchawi wake huyu umechukuliwa kwa njia ya chanuo lake lile analochania nywele zake. Kwa hiyo kuna athari ilichukuliwa ya nywele ndio zikapelekwa kwa yule Labid. Nani aliyepeleka? Hebu jiulize, nani aliyepeleka? Ni mwanamke walikuwa mfanyakazi pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfanyakazi wa Mtume ndiye aliyemzunguka Mtume, akachukua nywele akapeleka kwa yule jamaa, na ndipo Mtume akafanyiwa sihri hiyo. Sihri imeenda kutiwa kwenye Bi'ru Dharwan. Kuna kisima kimoja kilikuwa kinaitwa Bi'ri Dharwan pale Madina. Akawekewa Mtume uchawi wake pale ndani ya kisima, ukatupwa kwenye maji ya kisima. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, wale malaika walivyokuja wakamuelekeza afanye nini, na Mtume akenda akatuma watu, akenda wakautoa ule uchawi kwenye kile kisima, na ndio kuanzia siku hiyo Mtume akapewa kinga za kujikinga ili asirogwe tena. Na kinga hizo ndio tumepewa na sisi, yani mafunzo kwamba na sisi tuzitumie sasa ili tusirogwe. Kwa hiyo ndugu zangu, hii hali inatisha sana, watu wamechanganyikiwa. Na ndugu zangu, watu wanaingia kwenye sihiri kwa mambo mawili makubwa hapa duniani au katika jamii yetu hii tunaoishi hii. Jambo la kwanza ni kipato, riziki, umaskini. Yaani mtu anahangaika anatafuta riziki nini, utakuta watu wengi analalamika, napata hela lakini sizioni, napata tabu, nahangaika lakini sina maendeleo. Sasa hapa natafuta, sasa nifanyeje? Na jambo la pili ni maradhi. Ndugu zangu, maradhi ni kitu mtihani. Tunamwomba Allah atuepushe na vitu hivi viwili, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana amkinge na hivi vitu viwili, maradhi na ufukara. Kada alfaqru an yakuna kufran, ufukara ukizidi utakufuru wewe kama huna imani. Na maradhi pia akimzidi mtu kama hana subra ataongea maneno ya ajabu. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii hali ni hali ngumu sana ambayo inayotutokea sisi katika maisha yetu, lakini Mtume ametutahadharisha. Mtume anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote atakayemwendea mganga wa aina yoyote au kuhani. Kuhani ni yule anayepandisha shetani kabla hajakwambia anapandisha shetani, alafu ndo anakuelezea shida zako.
Ndio anaitwa kuhani kwa Kiarabu. Na arafa ni huyu mchawi huyu anayetumia tumia vitu vya ajabu ajabu. Wote, mtu yoyote atakayemfuata, fasadakahu bima yaqulu, akamwamini yale atakayomwambia, basi ashakufuru yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameshakufuru. Hiyo ndio lugha iliyotumika hapa. Ama yule anayekwenda tu fasalahu an shay'in, ameenda tu lakini akamuuliza hivi, kuna kitu gani, mbona mimi sijielewi? Kumuuliza tu peke yake, Mtume asema lam tuqbal salatuhu 40 yawman, hatokubaliwa sala zake siku 40. Kuuliza tu peke yake bila ya kuamini. Kwa hiyo tuwe na tahadhari ndugu zangu. Mitihani kweli tunayo, shida tunazo, watu waumwa kweli, lakini nafasi ya subra iko wapi? Subra ni sehemu muhimu katika dini yetu, tumeambiwa tuwe na subra. Inna Allaha ma'a sabirin, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wale wenye subra Allah atalipa malipo makubwa. Hukuambiwa usifanye dawa, tutaelezea ufanye nini ili haya matatizo yasikufikie au ukiwa nayo yaondoke kwa njia gani. Kwa hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiende kwa hawa watu kwa sababu watatuharibia dini yetu, wataharibu imani zetu. Tufanye subra, tuangalie ni kitu gani cha kufanya. Ni kweli kuna uchawi upo, unafarikisha watu, naua uchawi unatia kichaa mtu kabisa. Mtu anakuwa kipofu kwa njia ya kichaa, mtu anapata sukari ya uchawi, mtu anapata presha ya uchawi, hata kensa za uchawi, hata ukimwi wa uchawi upo. Yote haya yanawezekana, lakini njia yake ni ipi ya kufanya? Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, na wahusieni tena pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie ni miongoni mwa wenye kumwogopa yeye kikweli kweli, Allahumma amin. Unamuona mganga anakuja kwa njia kama shekhe vile, anakuja kwa njia kama vile walii vile, na kujifanya yeye ni mcha Mungu sana. Anakuja kwa njia kwamba yeye yani ni mtu mwema sana. Kumjua kwake utamjua vipi sasa kwamba huyu ni mganga au ni mchawi? Kuna vitu atakiwa uvijue. Cha kwanza kabisa, atakuuliza wewe jina la mama yako, wewe na mama yako, hakuulizi babako. Waitwa nani na mama yako jina lake. Akishakwambia hivyo, jue huyu ni mchawi, sio mganga. Hizi ndio alama zao. Jambo la pili, huyu bwana anatumia vitu vya ajabu ajabu katika tiba yake, havieleweki. Yani ana maneno maneno anaongea, yutamtimu, yani anatabana tabana, hazungumzi lugha yenye kueleweka katika tiba zake. Na wengine wanaandika matalasim, kuna vitu vinaitwa matalasim, talsim, yani mahrufu mahrufu muqataa, zile wau wau ya ya alif alif baba, anakuchanganyia changanyia, kwambia hiyo ndio dawa, nenda kaweke. Mwingine anakuambia chukua dawa hii kazike kwenye makaburi, nenda kwenye makaburi kaweke hii, zika pale. Mwingine anakuagizia mnyama mwenye sifa fulani, mweupe au mwekundu au mweusi, alafu anachinjwa kwa sifa fulani. Kama ni kuku anachinjwa, alafu anaachiwa anarukaruka, atakapoelekea unaambiwa wewe mambo yako mazuri. Kama haelekei mashariki, ameelekea, unaambiwa bado kidogo tuendelee na tiba, haijakubali tiba. Namna hii. Kwa hiyo hao watu hawatumii tiba sahihi za Kiislamu, ila wanaenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa na maswahaba walirogwa na watu wema waliroga, waliopitwa maimamu wote hawa, kila mtu alipata mitihani ya namna hiyo. Wao walitumia tiba gani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake kulikuwa watu wanaitwa ruqa, yani watu matabibu wa kiasili. Wao kazi yao kuwafanyia watu ruqya. Ruqya ni dawa yani watu wanaongea ongea maneno, kwa Kiarabu inaitwa ruqya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, sasa hivi kama mtu anaumwa akifanyiwa ruqya hizi za kienyeji unasemaje? Mtume akasema, a'ridhu alayya ruqakum, hebu nionyesheni mnatibu vipi, mnaongea maneno gani? Akakuta pale kuna watu wengine wanamwomba Mwenyezi Mungu kwenye dua zao moja kwa moja, hawaombi majini, hawaombi mashaitani, hawachinjii majini, hawachinjii mashaitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu waendelee na tiba ile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akifanya hivyo, akiwafanyia watu na akijifanyia yeye mwenyewe. Na ilitokea wakati mmoja maswahaba walifanya wakati wa Mtume yuko hai, na Mtume akajuzisha. Kwa hiyo kama ikitokea mtu anaumwa, kuna kitu inaitwa ruqya. Sio sura inaitwa ruqya. Kuna mtu anafikiri sura inaitwa suratul ruqya. Ruqya ni mjumuiko wa aya zenye kufungua uchawi, zenye kubatilisha uchawi. Ni mlolongo wa aya fulani na dua fulani. Lakini sio lazima uzihifadhi zote hizi, sio lazima. Hata kama umehifadhi suratul Fatiha peke yake, ile alhamdu ile tunayosoma kwenye swala, ndugu zangu, ile ni dawa kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake maswahaba aliwatuma kwenda kwenye vita, wakapita sehemu wakakuta mkuu wa kijiji Ludhigha amegongwa na mnyama, ameumwa na mnyama ambaye mdudu haijulikani, lakini mwenye sumu kali sana, mpaka akazimia yule mtu chini kabisa. Wale watu wakawaona maswahaba wameweka kambi nje ya mji na hawakuwapokea, hawakuwakirimu, wala hawakutaka kujua. Lakini alivyogongwa mkubwa wao, mfalme wao, ndio wakajua kwamba hebu ngoja tuwafuate hawa, inawezekana wanajua tiba hizi. Wakawauliza, hivi mwajua kufanya ruqya? Masahaba mmoja akasema, mimi najua, mimi naweza. Akaambia, twende, kuna mfalme wetu amegongwa na mdudu, hatujui ni mdudu gani, lakini amezimia, hali yake si nzuri. Yule bwana akaambia, kama tukifanikiwa kumponyesha mtatupa nini? Maana yake nyinyi hata ikramu hamjatufanyia. Akaambia, huyo ni mkubwa, huyo ni mtu mkubwa. Na wewe unajua, yani ukiitwa na mtu mkubwa huna wasiwasi. Ukienda kumfanyia dua mtu mkubwa, unajua leo nyumbani watu watakula nyama tu. Kwa hiyo alikuwa wameshaahidi kwamba tutatoa kitu cha maana. Kwa akaenda akaona yule mtu amelazwa chini kimya, hatingisiki. Akamwambia, haya wapi amegongwa? Akaonyesha sehemu ya mguu. Yule bwana akashika ile sehemu akosomea suratul Fatiha. Hii alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawm, mpaka mwisho. Alafu akatemea mate pale sehemu. Aliamka yule mtu kama aliyetoka usingizini pale pale, kama mtu ametoka usingizini, kashtuka haraka sana. Nini? Ambiwa atulia, imetokea. Akaelezewa historia yote na hao ndio waliokusaidia. Basi alitoa zizi zima la mbuzi, malipo yake yani. Alitoa zizi zima la mbuzi, akawaambia achukueni zawadi yenu. Wakachukua wale mbuzi, lakini masahaba walivyokuwa na heshima wakasema tusile mbuzi hao mpaka tupate fatwa kutoka kwa Mtume, kwa sababu hiki kitu ni mwanzo ndio tumekifanya, hatujawahi kuona sehemu, tumefanya tu wenyewe. Kwa hiyo tupate fatwa ya Mtume, inafaa au haifai? Wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika wakamuelezea Mtume. Mtume akamwambia, mumejuaje kama suratul Fatiha ni dawa? Mumejuaje? Alafu akamwambia, haya gaweni hayo mafungu na mimi nipeni fungu langu sasa. Aki mimi ndio shekhe wenu, mnigaie na mimi fungu langu. Kwa hiyo Mtume akapigwa fungu lake la mbuzi akaondoka nalo, na huku acheka, na maswahaba wakagawana mbuzi wao. Suratul Fatiha, ndugu zangu. Sasa sisi Waislamu tuna tatizo moja. Ukimwambia mtu nikusomee sura hiyo tu, yani sura mbona mara moja hii?
Yaani mpaka afanyiwe vile vituko vituko, azungushiwe kuku, arushwe rushwe kidogo, kichurachura, geuka kinyume nyume, fanya shughuli kubwa sana. Unaona eh? Hapa kazi imefanyika bana. Ukimwambia kaa kusomee alhamdu alhamdu, ndio hivyo tu she, wala hutopona hata siku moja, kwa sababu huna imani nayo hii Qur'ani. Allah asema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qul huwa shifaa'un. Mwenyezi Mungu asema Qur'ani ni shifa, ni dawa kubwa hii. Law anzalna alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati. Hii Qur'ani inapasua miamba, wewe unashangaa, unaishangaa suratul Fatiha. Hebu jiulize, mbona hatusomi sura zote ikawa ni nguzo kwenye swala, ni hiyo peke yake? Wewe hujajiuliza mpaka sasa hivi kwa nini? Ina nini hii sura? Na hichi ndio kilichowafanya maswahaba wasome ile sura. Maana yake waliona hii sura sio ya kawaida, inaitwa Ummul Quran, mama wa Quran. Sasa leo wewe kitokea tatizo, mwite ustazi, wewe hujui alhamdu. Kwa hiyo hii ni dawa, Qurani ni dawa na kinga. Sasa kinga zetu sisi Waislamu tulivyofundishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba mmoja, qul, akanyamaza, qul, akanyamaza, akamwambia qul huwa Allahu ahad wal mau'izataini kafaka. Yani ukisoma qul huwa Allahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas zinakutosha wewe kuwa ni mlinzi wako hizi. Soma kila asubuhi na jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala fi kulli sabahin wa masain bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim lam yadhurhu shay. Mtume anasema lam yadhurhu shay. Mtu akisema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim thalatha marati, akasema mara tatu, hatodhurika na kitu chochote katika ile siku yake. Sasa hivi vitu lazima tuvijue, tuvitumie. Hizi ndio hirizi zetu, sio zile za kufungwa fungwa, sio zile za kuzikazika, za kuchimbia milangoni. Zile ni shirki, zile ni shirki. Ndugu zangu Waislamu, Allah atuhifadhi, Allah atusamehe. Kwa mtu yoyote ambaye aliwahi kufanya vitu hivi, bado mlango wa toba uko wazi, arudi kwa Mola wake, asikate tamaa. Na wale wenye matatizo, sote tuna matatizo, basi tunamuomba Allah atuondolee matatizo haya. Tuzidi kumuomba Allah, tuamke usiku tumlilie Allah atuondolee matatizo yetu. Allah anatuuliza usiku wa manane, una shida gani niwasaidie? Una matatizo gani mimi nikuondolee? Wataka nini nikupe? Usiku amka muombe Allah. Mtume aliamka. Wewe fikiri mtume mpaka kupata tiba ile alishughulika, hakukaa hivi hivi, na yeye ni mtume wa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ndio vitu vya namna hiyo. Ama aini ni kijicho, aini ni kijicho, yaani jicho hili lenyewe peke yake lina madhara makubwa sana. Aini, jicho lina madhara makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aktharu man yamutu min ummati biain, watu wengi hao mnaowazika nyinyi kwenye makaburi kila siku, wengi wanakufa kwa sababu ya vijicho vya watu tu. Vijicho vinamuua. Mtume anasema jicho la mtia ngamia kwenye sufuria, ngamia na ukubwa wake ule, apigwa jicho moja tu ananyooka chini pale pale. Jicho. Na dawa ya jicho ni ipi? Kinga ni hizi hizi, lakini dawa yake, miongoni mwa dawa ni hizi sura na dua. Lakini kama utamuhisi mtu kweli huyu ndio amefanya hivyo, ameangalia, maana kuna mtu anaangalia si kwa kusudi, kwa makusudio mabaya, anaweza akaangalia lakini hakumtaja Allah, si mchawi wala hana nia mbaya na wewe wala hana nia mbaya na mwanao wala kitu chako, lakini tu kuangalia alafu hakutaja jina la Allah, anaweza pia akamdhuru. Hata mtu anamdhuru mwanawe. Na hii ishawahi kutokea baina ya masahaba wenyewe. Amr bin Rabia na mwenzake kisimani. Amri alimuona mwenzake amevua nguo, akaona mwili wake mweupe sana, akamwambia, kumbe wewe mweupe namna hii. Yule bwana akaanguka saa ile ile chini, hakufurukuta. Watu wakamchukua, peleka kwa Mtume. Mtume auliza, Man tatahimuhu, mnamtuhumu nani kwenye kesi hii? Watu wakasema natahimu Amiran, ni Amiri ndo alikuwa naye, hebu mwite. Wakaletwa, wewe umemfanyaje mwenzako? Asema billahi sikumgusa. Ulifanya nini? Asema mimi nilisifu tu mwili wake mzuri mweupe. Akaambia wewe ndio uliomuua. Hakuwa na nia naye mbaya. Mtume akamwambia oga, alafu mpake maji. Akaletewa ndoo ya maji akatawadha. Kuna aina ya kutawadha, yani unatumbukiza mikono, unasukutua, alafu unaosha mguu wa kulia na mguu wa kushoto, alafu unajimwagia sehemu hizi za kiunoni, alafu yale maji yanayobaki unamwagia yule mgonjwa. Akaambiwa fanya hivyo. Alivyofanya akaamka saa ile ile yule mwenzake. Kwa hiyo hata wewe nyumbani ukimuhisi mtu mwite, muogeshe, alafu amwagie yule mgonjwa maji yale. Nani atakubali mambo haya? Mwambie mtu hebu njoo samani, hebu tawadha, maana naona mwanangu simuelewi. Si husda, si kwamba ni mtu mbaya, si vibaya, umsaidie mwenzako. Usipofanya hivyo huyu mtoto wa watu atazidi kuumia, au ili jambo litazidi kuvurugika. Tufanye kwa kusaidiana, sio kusingiziana uchawi. Lakini wanazuoni wanasema kama unahofia mtu atakuhisi vibaya, basi angalau mnawishe maji, mwite tu kama kumwalika chakula, mnawishe yale maji yake, alafu mwagie mgonjwa, itakuwa ni dawa. Sasa watu wanaumizana, wengine hata hawajui. Wewe mwanao mwenyewe unamuumiza hata huelewi. Mtoto mdogo maskini mchanga ameanza kunywa uji, anamaliza bakuli tatu asubuhi, unasema hii shughuli. Toto linamaliza uji hili, hata usemi mashallah tabarakallah, Allah mzidishie mwanangu afya, unasema mama fulani umeleta chombo. Hii hasadi unamuali mtoto baada ya siku tatu hawezi kutia kitu mdomoni, alafu unatafuta watu wachawi. Ni wewe, ni wewe ndio umemdhuru mwanao mwenyewe. Kwa hiyo Allah tuhifadhi ndugu zangu, tumuombe Allah na tutumie nyakati kama hizi za siku ya Ijumaa kumwomba Allah atuondolee kila mwenye maradhi, amuondolee mwenye hasadi, Mwenyezi Mungu amuondolee mwenye sihiri aliyofanyiwa uchawi, Allah Mwenyezi Mungu amfungulie uchawi huo. Allah, wenye matatizo mbalimbali wewe wayajua, uchawi uliozikwa kwenye makaburi, uliotupwa baharini, uliowekwa katika njia, uliowekwa wapi, ya Rabbi uondoe, ya Rabbi uchawi huo, ya Rabbi uondoe uchawi huo. Ya Rabbi tufungulie milango ya riziki ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi tufungulie njia za kheri ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi waliotudhulumu sisi kwa kuturoga, wanakutuhusudu, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Ya Rabbi wewe ndio unajua utawafanya nini hawa watu ya Rabbil Alamin. Wewe warudishie tu uchawi wao wenyewe ukawahangaishe wenyewe ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi kila aliyedhulumiwa katika msikiti huu na Waislamu wote duniani, ya Rabbi umnusuru na uchawi na dhulma na kila kitu ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi watu wanateseka na unawaona, wengine wamevurugukiwa maisha yao, wengine wamehamishwa miji, hawajui waende wapi warudi wapi. Ya Rabbi wanusuru watu kama hawa. Ya Rabbi waondolee uchawi huu unaohangaisha katika majumba yao. Ya Rabbi tunusuru tusiingie kwenye shirki ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi jalie dua hizi tunazoombeana wenyewe kwa wenyewe ziwe ni shifa kwetu sisi. Allahumma rabban nas adhib albas washfina anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala hasadan wala aynan wala sihran. Allahumma abtil as-sihra fi abdanina, Allahumma abtil as-sihra fi abdanina. Ya Rabbi ondoa uchawi katika miili yetu. Ya Rabbi ondoa uchawi katika miili yetu. Ya Rabbi ondoa uchawi katika majumba yetu. Ya Rabbi ondoa uchawi katika biashara zetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimus salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.